Stahili ushindi sababu ukiangalia tangia kipindi cha kwanza, dakika ya kwanza ya mchezo huu, Yanga walidominate sana mpira na walicheza vizuri kiujumla, hasa kipindi cha kwanza. Kama si umahiri wa golikipa wa timu hii ya Monastir na pengine Yanga wangekuwa makini zaidi kipindi cha kwanza, ungekuwa wamemaliza mchezo kwa kupata idadi kubwa ya magoli, lakini ndo hivyo. Ukiangalia Fiston Kalala Mayele alikuwa na nafasi kama mbili, lakini golikipa alikuwa amezizuia zile nafasi kutokana na ubora wake. Lakini pia Juma Shaban naye pia alipata nafasi ya kumalizia, lakini kipa naye pia akaonyesha ule umahiri wake. Kipindi cha kwanza Young Africa walimiliki licha ya sehemu ya mashariki ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa kulikuwa na maji ambayo ulikuwa unatoa ladha ya mpira wenyewe. Kipindi cha pili kulikuwa na mabadiliko makubwa sana kwa timu hii ya Monastir, waliamua sasa kufunguka kidogo na walipunguza umiliki wa mpira kwa upande wa Young Africa kwa sababu na wao pia walimiliki mpira. Lakini Yanga determination yao, Kennedy Musonda anaonekana ni mtu hasa akiwa na mpira anaweza kukimbia umbali mrefu na akiwa na bado na balance pass kwa Fiston Mayele na akaitendea haki ile pasi na kuandika goli la pili na hivyo kuhakikisha ushindi Young Africa. Kwa matokeo haya Yanga wanafikisha alama 10 na wanaingia katika hatua ya robo fainali. Muda mrefu Young Africa watu walikuwa na kiu ya kuona Yanga inafanya hivi the way ilivyofanya katika raundi hii. Na ukiangalia kiujumla msimu huu Young Africa wana timu iliyo bora na mpaka hivi sasa wameingia hatua robo fainali. Huwezi ukachagua timu gani inaweza kucheza na Yanga pengine ikasogea mbele. Unasema timu yote ikija dhidi ya Yanga inaweza ikapata matokeo ya Young Africa, kwa sababu ukiangalia michezo mitatu waliocheza Dar es Salaam dhidi ya TP Mazembe, Club FC Bamako pamoja na leo dhidi ya Monastir, yote wamecheza vizuri na walistahili ushindi. Hakuna ushindi ambao walipata kwa kubabaisha. Kwa hiyo tunaona kabisa msimu huu Simba amefanya vizuri, ameingia katika hatua robo finali na Young Africa ameingia katika hatua robo finali. Sasa hii inatoa wigo mpana kwa vilabu vyetu, hata shirikisho la soka la barani Afrika CAF wanapotoa nafasi nne kwa Tanzania hawana wasiwasi tena kwamba nafasi hizi pengine ni upotevu, kwa sababu unapopewa nafasi nne then timu zako hazifanyi vizuri, pengine kuna malalamiko kwamba kuna nchi nyingine zina timu bora lakini hazipati nafasi. Tanzania kwa mwaka huu tumetenda haki na mwenendo huu uendelee pengine mpaka msimu ujao ama msimu inayokuja tufanye bora, na hii inatoa chachu kwa timu nyingine kutoa nje Simba na Yanga, timu nyingine ambazo zinapata nafasi na wao waone wivu na wajue waanzao wanafanya nini, ili mradi timu za Tanzania zikiingia katika michuano hii zifanye vizuri kama zilivyofanya Yanga na Simba msimu huu.
Sawa. Leo surprise kubwa ilikuwa kwa Ibrahim Bacca ambaye amecheza kitasa pale pamoja na Nondo Shabani Mwamnyeto, lakini nikikupa nafasi ya kumchagua mchezaji bora wa mchezo leo ungempa nani?
Mchezo leo kwa kweli wachezaji wengi wa Young Africa wamecheza vizuri. Ibrahim Bacca uliyemsema leo kwa mara ya kwanza katika mechi kubwa ya kimataifa anaaminiwa kuanza na amecheza dakika 90 na amecheza vizuri licha ya makosa madogo madogo ambayo akiyafanya, lakini ni makosa tu ya kimchezo na ugeni pengine kwa yeye kupewa namba katika mchezo mkubwa kama huu. Watu wengi wamemzoea kumuona Jobu anaanza pale pamoja aidha na Bangala ama na Nondo, lakini leo hii mwalimu Nabi amemwamini na amempa nafasi na ametendea haki. Lakini unaposema overall nani amecheza vizuri katika mchezo wa leo, kiukweli mimi binafsi kama si Kennedy Musonda unaweza kumchagua Lomalisa pamoja na winga Morocco, lakini kwangu mimi Lomalisa amecheza vizuri sana. Alikuwa akipata mpira, mashambulizi mengi ya Yanga yanaanzia kwa upande wa Lomalisa mpaka anafikia kule kikomo kwa upande wa timu pinzani. Kwa hiyo kwangu mimi beki Lomalisa alicheza vizuri na utulivu hali ya juu na alikuwa kisha hapotezi mpira kizembe. Mimi kwa mchezaji bora moja kwa moja angeenda kwa Lomalisa, alicheza vizuri sana leo, tofauti na wachezaji wengi wa Young Africa hasa katika upande wa backline.